Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Mwongozaji wa filamu ya Avatar James Cameron mwenye umri wa miaka 67 amesema kwamba hashtushwi na yale matusi ama kupondwa juu ya mwendelezo wa filamu ya Avatar iliyotoka mwaka 2009 na hii ambayo inategemewa kutoka mwaka huu 2022 mwezi Disemba. Kupitia interview ambayo amefanyiwa na Empire, James Cameron, mwongozaji wa filamu hii ya Avatar, lakini pia filamu zingine kubwa ambazo aliwahi kuziongoza ni pamoja na Titanic na The Terminator, ametolea ufafanuzi juu ya malalamiko ya watu kuhusiana na kwamba hawajapenda juu ya mwendelezo wa filamu hiyo ya Avatar, ya kukuwa na umuhimu wowote wala filamu hii mpya ambayo inategemewa kutoka mwaka huu kuwa na muda mrefu sana, yani masaa 3. Katika interview hii, James Cameron amesema kwamba watazamaji, yani wapenzi wa filamu, tayari wamekwisha kuisahau Avatar, hasa upande wa wahusika ambao walihusika kwenye filamu hiyo ya mwaka 2009, lakini kwa sasa watakapopata nafasi ya kuitazama filamu hii ya pili, yani motion picture ya Avatar, watarudi kuitazama Avatar filamu ya kwanza iliyotoka mwaka 2009, na baada ya hapo wataomba radhi na kusema kwamba okay, wacha ninyamaze, na kutilia msisitizo kwamba hana shaka juu ya malalamiko haya ya watu. Title ya mwendelezo wa filamu hii inaitwa Avatar: The Way of Water, itatoka mwezi Desemba, lakini mwaka 2024 itatoka Avatar sehemu ya 3 na mwaka 2026 itatoka sehemu ya 4 inaitwa Avatar: The Tulkun Rider. Kuhusu swala la muda, kudaiwa kwamba filamu hii itakuwa na muda mrefu sana, yani masaa 3, amesema yeye hajali hilo, kwani ana uwezo wa kuandaa filamu ya masaa 8, so watu watulie. Avatar, filamu ya kwanza iliyotoka mwaka 2009, ilikuwa filamu ambayo ni kubwa sana na ni miongoni mwa zile filamu chache ambazo zimeweza kuwa na mafanikio makubwa sana upande wa mauzo kwa kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 2.8 upande wa box office kiulimwengu. Hii hapa ni SNS Mini Man.